Mchezaji bora ni Jean Charles Ahoua.
Yani kwamba tuzo zote Simba Ambokile.
Shehe, sasa utakataa nini? Kwanza kocha bora ni Fadlu Davids, wote tumeweka nani Mgunda? Kwanza timu bora mpaka sasa kwenye ligi kuu ni Simba Sports Club.
Timu bora mpaka sasa.
Mpaka dakika hii ni Simba Sports Club. Na
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Nyingine tena kuendelea kuyazungumza leo ya kimichezo. Tupo na chuma cha Mjerumani hapa, Ibrahim Ambokile. Upo vizuri ndugu yangu?
Yes, niko poa.
Wanaenda kabisa.
Nashukuru Mungu niko Yeah, ni kweli.
Mwisho wa mwaka.
Muda ni mchache na mambo ni mengi, umakini unahitajika kwa kiwango kikubwa.
Kwa nini
Yes. Umakini si mwisho wa mwaka kuna matukio mengi. Na ndio maana kuna ajali za kutosha. Ni mwisho wa mwaka kila mmoja yuko busy. Kwa hiyo utulivu umekosekana, watu wanapasuana barabarani huko.
Bana sawa, kuna mechi za wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kuna mechi ya Young Africans, Ramovic ile gusa chia twende kwao. Ambokile, ni kama Young Africans unaweza kusema kwamba imejipata kwa namna ambavyo inacheza. Imeanza na kugawa dozi ya 4-4, lakini hivi sasa ni dozi ya 5-5. Kwa namna ambavyo anakionyesha hivi sasa Ramovic ni kama ameanza kurudisha matumaini katika kikosi cha Young Africans.
Yeah, kwanza lazima tutambue Young Africans ni timu kubwa na nilizungumza mapema kabisa. Timu kubwa inapokuwa imekosea inajua nini ifanye. Tofauti na timu ambayo inaonekana kujitafuta kwa muda mrefu kwamba nini ifanye kutoka pale ambako sio pazuri na kuja mahali ambako ni pazuri. Kwa hiyo kocha Ramovic kuna kitu ambacho amekifanya, na utaona hata yeye amezungumza wazi kwamba moja kati ya mtu ambaye namshukuru zaidi ni kocha wa fitness ambaye amefanya kazi kubwa zaidi na management ya Young Africans ameshukuru kwa kiwango kikubwa, na nilizungumza mapema sana ili Young Africans irejee kwenye fomu yao, management ya Young Africans inatakiwa kujua majukumu yake ni yapi, sio kulipa mishahara tu, na hata kuhakikisha kwamba utaratibu ambao umeuweka wa wachezaji wao kujua majukumu yao ni upi, lakini pia benchi la ufundi kujua majukumu yake ni yapi, na hata wachezaji pia kujua majukumu yao ni yapi. Young Africans, narudia tena kusema, ni timu pekee ambayo ina wachezaji bora katika soka la Tanzania kwa hivi sasa. Hii nitaendelea kuisema, labda itokee mbeleni iamue kufeli yenyewe. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo amefanya kocha Ramovic ni kurejesha nguvu, fitness ambayo imekuwa ni bora zaidi. Ndio maana tunaiona Young Africans kwa hivi sasa ni timu ambayo inacheza, kila mchezaji anautaka mpira. Hiyo ndo sababu kubwa.
Ameshaanza kujua mazingira ya Tanzania kwa namna ambavyo hivi sasa anapata matokeo, kwa sababu mwanzo alikuwa kelele nyingi sana anadondoshewa kwake. Wengi waliongea maneno mengi sana, hata wewe pia ukiwa ni mmoja wao.
Kocha sio kama kuyajua mazingira, kwa nini ndo anacheza? Yeye anacheza. Kwa kocha yoyote atakayekuja Simba Yanga, kama atakutana na wachezaji wazuri na timu au management inafanya majukumu yake, hakuna kazi ngumu kwa kocha yoyote Tanzania. Yaani hakuna kazi ngumu. Lakini kama kocha atakuja Tanzania akakuta mazingira ya management si mazuri, kwa maana kwamba hana wachezaji bora, atafeli kama Benchikha. Benchikha alifeli, alikutana na timu ambayo ubora wake ni mdogo, licha kuwa ni timu kubwa. Lakini yule Benchikha angekutana na Young Africans, timu zingepigika kama kawaida, kwa sababu supporters ya management ipo ya kutosha. Anafeli wapi?
Anachokionyesha Pacome Zouzoua ndio yake kwamba Ahmed Ally alikuwa anampigia kelele kwamba mkataba wake unaisha Young Africans. Natumai kwa hiki ambacho anakionyesha hivi sasa ni kama anaacha njia panda hivi.
Yaani Pacome anafanya vyema kwa sababu kauli ya nani?
Yaani kwamba anachokionyesha ubora wake ambao ulikuwa unajulikana msimu ambao umepita ni kama sasa ameanza kuonyesha hivi sasa baada ya Young Africans kukaa vizuri chini ya Ramovic.
Hapana, mimi sitaki kuzungumza kuhusiana na Pacome peke yake. Yanga nzima imerejea kwenye fomu. Yeah, yani sitaki unafiki. Yanga nzima imerejea kwenye fomu na kila mchezaji anatimiza majukumu yake. Mimi sitaki unafiki. Mimi kwenye ukweli nitakwambia tu ule ukweli. Yes.
Kwa namna ambavyo Young Africans sasa inacheza, Ambokile, tutarajie magoli mengi sana kwa baadhi ya wachezaji. Tunamzungumzia mtu kama Clement Mzize, Prince Dube, namba zao zimezidi kuongezeka kadri Young Africans inavyozidi kufunga magoli.
Yeah, hilo halina ubishi kulingana na timu ya Yanga inakutana na timu za aina gani katika ligi yetu, lakini ubora wa makocha na ubora wa wachezaji wanafanya nini wanapokwenda kukutana na Young Africans. Sawa? Wanafanya nini wanapokwenda kukutana na Young Africans? Yanga hii namna ambavyo ilivyo, kama kocha umekuja bila discipline, utafungwa goli 5 kama za jana. Kawaida kabisa. Sawa? Kuna wakati discipline ya kujipanga kwa opponent inaweza ikasaidia either kushinda au kufungwa idadi ndogo ya magoli. Ndicho ambacho kimetokea kwa Simba Na JKT Tanzania. Discipline ya JKT Tanzania, si ndio, ilikuwa iko bora sana mbele ya Simba Sports Club, si ndio? Na ndio maana ikafanya kosa moja na ikaadhibiwa. Lakini discipline mbovu ya kocha Mohamed Muya dhidi ya Young Africans na kikosi chake cha Fountain Gate ndicho ambacho kimekwenda kusababisha kono la nyani, kwa sababu kocha alikuwa haiheshimu Young Africans. Yeye aliamini anakwenda kupishana na Young Africans.
Aliingia bila kuheshimu.
Sasa kama hauna discipline na unaamini unakwenda kushindana na Young Africans, je, una quality hiyo? Na ndio maana kuja kuona discipline ambayo ilikuwa iko mbovu, hata kimbinu kocha alikuwa hayuko bora. Na ndio maana kuja kuona mtu kama wakina Kimbwa, wakina Dickson Ambundo wanawaza kucheza wao binafsi, sio kitimu, kupiga chenga za hovyo kabisa, si ndio? Sio ni chenga ambazo hazina maslahi kwa timu. Maana yake nini? Hii timu ilifeli kuanzia dakika ya kwanza, na ndio maana nikasema Young Africans inapokwenda kucheza na Fountain Gate ni sawa na Masai umemnyang'anya sime, wewe ni kujichapia makofi tu, hawezi kukufanya chochote, unajipigia tu. Na ndio maana unaona Young Africans magoli yao mengi kwa asilimia kubwa wamenyang'anya kule kule kwa Fountain Gate na wamepiga kule kule. Huyo ni Masai ambaye amemnyang'anya shuka na sime, jichapie tu makofi, hawezi kurusha ngumi.
Tutegemee makubwa kutoka kwa Young Africans chini ya Ramovic kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Makubwa yanawezekana, lakini ni kwa kupambana sana, kwa sababu Young Africans ligi ya mabingwa haikutani na Fountain Gate, haikutani na timu nyingine Dodoma Jiji. Unaona kabisa Dodoma Jiji iko hoi bin taabani. Sawa, unaona kabisa Fountain Gate iko hoi bin taabani. Makosa ya Dodoma ndo haya Fountain Gate, uwezo ukayakuta kwa Al Hilal.
Ubora wa Young Africans hujaonekana kwenye hizi mechi mbili ulizozitaja hapo.
Young Africans fomu yao ya ubora imerejea na sio kuwachukulia poa. Na ukiwachukulia poa Young Africans kwenye fomu yao ambayo wako nayo kwenye ligi kuu, huenda zaidi ya 5 zikaja 7.
Kuna watu wakala sita
Amini ninachokwambia, kuna 6 hapa mbeleni.
dabi inakaribia, lakini kwamba unataka umaanishe nini kwamba inaweza kajirudia Novemba 5?
Kuna 6 hapa mbeleni. Hapana, we hapana. Yaani Simba ifungwe tena 5 na Young Africans tena. Basi management ya Simba itabidi iondoke madarakani. Itabidi iondoke.
Bana, sawa, kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Bukile, tumalizie hapa na pia unitajie duru ya kwanza imemalizika, yupi mchezaji wako bora kwa kitu ambacho kimeendelea raundi ya kwanza utanitajia hapa. Wekundu wa Msimbazi Simba wameshuka dimbani nao pia wamecheza, lakini mechi zao zinakuwa zina kelele sana kwamba makosa ya kibinadamu yanaonekana sana kwa waamuzi. Ambokile, ni sawa kwamba Simba wanaendelea kunufaika na waamuzi kwa takriban ile raundi ya kwanza ilivyoisha.
Naweza nikasema haya makelele ambayo yanayosemwa kuhusiana na makosa ya waamuzi kama yanaegemea sana kwa Simba ni kutokana na ubora wa Simba. Waamuzi wanashindwa kumudu pressure ya Simba. Kwa maana gani? Spidi waliokuwa nayo. Sawa, ni spidi waliokuwa nayo. Niombe tu kwamba kamati ya waamuzi na makocha wa waamuzi kuna haja ya kufanya mafunzo maradufu zaidi kulingana na ubora wa Simba waliokuwa nao. Kama kweli kelele zipo kwa ajili ya Simba tu kwenye mechi za Simba na waamuzi. Na mimi siamini katika hilo. Mbona waamuzi wanavurunda sana hata kwenye mechi za Yanga wanafanya? Wanafanya sana. Kwa sio kwa Simba tu. Ni vilio vya hovyo kwa baadhi ya watu ambao sio wa mpira. Lakini mimi siamini katika hayo. Ndio maana mengi yanaibuka mijadala ya hovyo katika soka la Tanzania ambayo haina mashiko, haina kichwa wala mguu, vitu vya hovyo kabisa.
Tumeona hata wachambuzi wadau wa michezo wakubwa wanasema kwamba ligi yetu itolewe kwenye betting, huenda ikawa ni solution mojawapo ya waamuzi wetu kufanya vizuri. Ambokile,
Siamini katika hilo. Kama hujamwandaa mwamuzi kuwa bora, hawezi kuwa bora. Kama hujamwandaa mchezaji kuwa bora, hawezi kuwa bora. Tuache visingizio ambavyo havina mashiko. Mimi nilitamani kuona leo hii hao nao wasema wewe, si ndio? Wapige kelele, kwa nini hatuna ligi za vijana bora? Sawa. Kwa nini makampuni hayataki kufanya investment bora kwa vilabu vyote? Si ndio? Kwa nini hii leo unakuja kuona kiongozi wa timu kubwa, si ndio, anamiliki timu ndogo? Yaani kwenye timu kubwa yeye ni kiongozi, kwenye timu ndogo nako ni kiongozi. Kwa sababu moja kati ya sabotage kubwa ni hiyo, sio betting bwana. Tuache maneno ambayo hayana mashiko. Mimi nawaambia leo ukweli. Leo mimi yani niseme leo ni kiongozi Simba, na mimi huku kwenye timu yangu na mimi ni kiongozi. Wewe unategemea mimi nitaruhusu Simba ije ifungwe hapa? Hakuna. Watu wameacha hoja za msingi. Hoja za msingi, tuboreshe mazingira yetu kuwa na ligi bora. Cha kwanza, wawekezaji kuja kwa wingi. Tupigie kelele maeneo hayo. Tupigie kelele viongozi kujua taaluma yao kwenye vilabu vyao. Si ndio? Kuna mengi ambayo aliyasema Dube.
Si ndio? Kwa nini tusipigie kelele hayo? Yaani kwamba leo hii tujue Yanga inapokwenda Azam kuna mawili, kushinda au kufungwa. Yanga inapokwenda kucheza na Dodoma tujue mawili, kuna kushinda au kufungwa. Lakini leo Yanga inapokwenda kucheza na Dodoma una uhakika leo, leo 4.
Kama inakuwa ni uhakika.
Leo 4. Yaani leo Simba inakwenda kucheza timu fulani leo 6. Shake, ndio hayo mambo ya kupigia kelele.
Khalid Aucho aliongea kauli moja na kusema kwamba umewagusia Azam, amesema kwamba Azam wangekuwa wanacheza mechi zote kama wanavyocheza na Young Africans wangekuwa mabingwa. Kwake yeye anaona kwamba mechi ya Azam ni ngumu sana kulinganisha na Simba. Hii kauli ya Khalid Aucho Bukini na hiki ambacho tunazungumzia mambo ya kuboresha ligi yetu, hii kauli ya Khalid Aucho imekaaje?
Inawezekana yeye amethibitisha hilo kwa sababu ni mchezaji. Lakini ninachokiamini mimi, fighting ya Azam ipo katika mechi zote. Lazima ujue kitu kimoja. Kinachochangia mechi hizi kuwa ngumu, lazima niwaambie, mechi kati ya JKT Tanzania na Ken Gold huwezi kuifananisha pressure ya Simba na Ken Gold au Yanga na Ken Gold. Vitu viwili tofauti. Sawa. Hii Ken Gold ukitaka uone discipline waliokuwa nayo kwenye mechi dhidi ya Yanga Mbeya ni tofauti na discipline ambayo walikuwa nayo kwenye mechi dhidi ya JKT Tanzania. So waliofunga JKT Tanzania hao, si ndio?
Kwanza alikuwa
Kwenye mechi ya Black Stars uliona spirit ya wachezaji wa Ken Gold walipokuwa wanacheza na Young Africans inafanana na JKT Tanzania? Hakuna. Na hata hawa wachezaji wajue, yani wajue tu kitu kimoja, timu yao ni timu ya aina gani. Young Africans inapokwenda kukutana timu yoyote, Simba inapokwenda kukutana timu yoyote, wachezaji wao wenyewe wanajibusti. Ni sawa na dabi. Dabi haihitaji maarifa mengi zaidi ya saikolojia. Jamani, naomba muwe watulivu. Hii ni mechi kama mechi nyingine, chezeni kwa kutulia. Umakini ukawe ni mkubwa zaidi. Kajibustini. Maisha mengine yanaendelea. Kwa hata anazungumzwa, hapana, mimi siwezi kuafiki mambo ya ovyo. Ndio maana nakwambia hata kwenye issue ya betting, mimi siungi hoja ambayo siielewi, ambayo ina mashiko kwangu. Mimi niko tofauti. Mimi niko tofauti. Hoja ya betting si itolewe, si kimekwenda kimerudi. Hoja ya ovyo kabisa hiyo. Ovyo kabisa.
Bana, sawa Ambokile, Simba amemaliza mzunguko wa kwanza wakiwa na alama 40 michezo 15.
Yeah.
Tuidiscuss Simba kwa namna ya michezo ambayo wamecheza chini ya Fadlu Davids. Miongoni mwa kauli ambazo anaongea Fadlu Davids ni kutengeneza timu. Kwa hiyo ina maana Simba wao watu wakikosa ubingwa mwaka huu kwa wao wanaona ni jambo la kawaida kwa sababu wanatengeneza timu. Fadlu Davids mechi 15 raundi ya kwanza amefanikiwa kiasi gani? Ambokile.
Yeah, kwanza timu bora mpaka sasa kwenye ligi kuu ni Simba Sports Club.
Timu bora mpaka sasa.
Mpaka dakika hii ni Simba Sports Club. Na ndio maana inaongoza ligi. Unaweza ukasonya baada ya kuona hii clip, lakini msimamo wa ligi unasema timu ya kwanza ipi?
Kuna Simba.
Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa nini siwe Ken Gold pale? Kwa nini siwe Yanga Afrika? Si ndio? Na michezo yako sawa, na timu nyingine zimezidi Simba na Yanga. Si ndio? Timu bora ya kwanza kwenye duru la kwanza ni Simba.
Timu bora.
Na ndio maana inaongoza ligi. Kwani uongo? Sasa unajua kuna vitu vingine utakata kuumia. Si table iko pale au tugeuze ule mkeka?
Takwimu zipo.
Yaani ule mkeka unavyosoma ya kwanza Simba, ya pili Young Africans. Maana yake ni ubora wa Simba ambao umeifanya Simba kubaki pale juu.
Timu bora Simba, kocha bora. Kocha bora duru la kwanza.
Ni Fadlu Davids ambaye ameiongoza Simba kuwa na alama 40. Kuna kocha mwingine na alama 40? Hakuna. Sasa unaanzaje kumkosoa kocha Fadlu Davids kama ni kocha wa kawaida?
Yaani huyu Fadlu Davids anaingia kwenye kocha bora duru la kwanza.
Kwenye duru la kwanza kocha bora ni Fadlu Davids. Unataka tumweke nani, Mgunda? Au tumweke nani?
Ramovic.
Ramovic. Kwa kitu gani?
Nataka bora.
Anaongoza ligi. Unataka kuniambia leo ligi ikiisha Simba si bingwa? Si ndio? Kocha bora anakuwa nani?
Yaani kwamba hapa tufanye ligi imeisha.
Ndio kocha bora Simba wa Simba Fadlu Davids.
Mchezaji bora duru la kwanza.
Duru la kwanza mpaka dakika mchezaji bora ni Jean Charles Ahoua.
Yaani kwamba tuzo zote Simba Ambokile.
Shehe, sasa utakataa nini?
Yaani kwamba watu wana
Nisikilize. Jean Charles ana assist ngapi?
Ana assist takriban
Anakwenda kwenye 7 au 8. Si ndio? Ana magoli mangapi?
magoli 7.
7. Mchezaji mwenye jumla magoli 14 nitajie nani kwenye ligi hii mpaka dakika hii?
Hakuna kwa mchango huo.
Sasa mwenye mchango huo nani?
Bado.
Shehe, mpira ni takwimu. Sawa, mpira ni takwimu, mpira ni namba. Sawa? Ndio maana nakwambia mchezaji ambaye anaongoza kwa mchango wa mabao ni nani?
Lakini yupo Faisal mzawa Ambokile, umemsahau kama umemsahau Faisal.
Faisal, sikiliza. Faisal mimi mwenyewe ninamkubali. Faisal moja kati ya watu ambao ni washabiki namba 1 wa Zanzibar Finest ni mimi.
Kwa hiyo
Lakini je, takwimu za Faisal na Jean Charles Ahoua ngapi?
ana assist nyingi. Unajua assist anazo nyingi sana Faisal.
Ngapi? Wewe nitajie tu ngapi?
Takriban imefika 6 eh?
Zimefika 9 assist na magoli 4.
Sawa, ngapi? Jumla ngapi hapo?
Anakuwa amehusika kwenye magoli kama 13 hivi.
13. Jean Charles Ahoua ana assist ngapi?
Ana magoli 7. 7. Kwa hiyo maana tofauti ni kwenye mchango hapo unaangalia kama ni
Yaani wewe changanya namba za Jean Charles Ahoua na Feitoto.
lakini utofauti wao
Lakini haimaanishi kwamba Faisal ni mbovu. Twende kwenye takwimu.
takwimu zao wameachana kidogo, yani kama ni pointi moja hivi. Kwamba huwa na 14, huwa na 13.
Ndio maana yake sasa hiyo.
Kwako Jean Charles Ahoua ni bora kuliko Faisal?
Sikiliza. Kwenye takwimu.
Takwimu utampa Jean Charles Ahoua.
Yes, nampa takwimu bora.
Tuongelee uwanjani. Uwanjani.
Yeah.
Faisal na Ahoua.
Mpaka dakika hii Jean Charles Ahoua. Mimi naondoka na Jean Charles Ahoua.
Yaani kwamba tukikupa zile bwana zile takwimu bwana round ya kwanza Ambokile, pengine kinyang'anyiro chako
Nisikilize. Faisal Salum ni mchezaji bora mpaka dakika hii. Lakini Jean Charles Ahoua kwangu mimi naondoka naye ni mchezaji bora kitakwimu. Wewe unataka apambane vipi? Apate kadi nyekundu?
Wanasema magoli ya penalty ni mengi, kwamba assist nyingi
Sikiliza. Penalty hizo, kwani Faisal hajakosa penalty? Sawa. Hivi penalty inaweza kawa penalty kama sio goli? Yaani inaweza kupatikana goli bila, yani kwamba tuseme, yani ile penalty, si ndio? Bila mtu kufunga ni goli. Lazima ufunge ihesabike, si ndio? Kwa pointi, si ndio? Kwani kuna wachezaji wangapi wamekosa pointi?
Of course ni wengi, lakini watu wanasema kwamba namna ambavyo unauangalia assist za Jean Charles Ahoua, ukiangalia na magoli ni magoli ambayo yanatokana na faulu.
Sasa
Ukiangalia assist ambazo anatoa utakuta ni kona, una faulu. Watu wanaangalia kwenye zile movement Jean Charles Ahoua hakuna.
movement gani? Sikilizeni, acheni ushamba nyewe wa Tanzania. Sikiliza, huyu Jean Charles Ahoua sio mpaka avunjike mguu ndio mseme kwamba huyu ndio mchezaji bora kafaiti. Hakuna. Hakuna. Shehe, yule ni mchezaji ambaye si nimtaje jina gani. Yaani niseme natamani kutafuta jina la Jean Charles Ahoua, lakini itoshe kusema ni mchezaji wa kisomi. Yaani ni mchezaji wa kisomi. Watanzania wengi washazoea mchezaji mpaka avunjike mguu, kapata injury. Haiwezekani. Yule soka lake ni la kitabuni.
Utofauti wa viungo wa Wekundu wa Msimbazi Simba na Young Africans umeuona wapi haswa hii duru ya kwanza Ambokile? Ambao tunazungumzia wakina Ahoua, wakina Stefan Aziz Ki.
Ni ubora. Ni ubora. Yeah, ni ubora. Viungo wa Young Africans ni bora kuliko viungo wa Simba Sports Club.
Viungo wa Young Africans ni bora.
Yeah, ni bora.
Kwa nini Ahoua bado lakini unampa kwa namna zinakuwa?
Kwa idadi yao. Kwa idadi yao. Yanga ina utajiri wa viungo wengi ambao ni bora. Simba haina utajiri wa viungo ambao ni wengi ambao ni bora. Sawa? Ndio maana Simba ukitaja viungo bora, Jean Charles Ahoua, Fabrice Ngoma, mtu kama Kibu Dennis kiungo mshambuliaji, si ndio? Unakuja kuona ubora wake aliokuwa nao. Idadi, utofauti ni wa idadi wa wachezaji ambao ni bora kwenye eneo lile. Lakini Yanga wana wachezaji viungo bora wengi. Sawa? Pacome, Maxi, Abuya, sijui nani huyo, Khalid Aucho. Maana idadi ya namba ni kubwa. Ndio maana nakwambia Yanga ina wachezaji, ina kikosi kipana ambacho ni bora. Simba ina kikosi bora ambacho sio kipana.
Kauli ya kwanza Fadlu Davids mwaka huu ni kwamba hayupo katika kabisa kwenye mbio za ubingwa, wanatengeneza timu. Ni kweli Simba wameingia kwa kutengeneza timu Ambokile msimu huu?
Inaweza kaa ni kauli ya kikocha, lakini niseme tu kwamba lolote linaweza katokea. Yes, kuna wakati unaweza ukatengeneza timu na ukachukua ubingwa.
Utashangaa Simba akichukua ubingwa mbele ya Young Africans.
Sasa nishangae kwani ubora wa Simba ni mdogo? Yaani nianze kushangaa kwa nini wakati mpaka dakika hii Simba inaongoza ligi? Na ndio maana nimekuambia timu bora kwenye duru la kwanza ni Simba. Kwa nini ina alama nyingi kuliko Yanga? Kwani uongo? Kwani kileleni iko timu gani? Si Simba?
Sawa, tumzungumzie Elie Mpanzu.
Sasa ndio.
Mechi tatu bado hajaonekana kwenye contribution ya magoli ambayo amesaidia timu yake.
Yeah.
Anapewa dakika 60 70 60 70. Tutegemee makubwa kutoka kwake ama yeye pia kuna namna ambavyo atafeli kwa ligi yetu ya Tanzania, namna ambavyo anacheza?
Nadhani kwenye mechi tatu ambazo Mpanzu amecheza, ushindi wa Simba kwa 50% umehusika na fomu ya Nabii Elia Mpanzu.
Kwenye mechi tatu ambazo Simba ameshinda Ambokile.
Fomu ya Elia Mpanzu, si ndio? Kwenye ushindi wa Simba, si ndio? Fomu yake imesaidia kwa 50% kwenye mechi tatu zote ambazo amecheza. Amini ninachokwambia.
Watu wanasema hana assist wala goli Ambokile.
Sikiliza, kwani Kibu Dennis ana assist ngapi? Kibu Dennis ana assist ngapi? Wewe nakuuliza, Kibu Dennis Yanga Africans kuna mtu wa kumtoa?
Kibu wa Simba huyu.
Sheke, ndio nakuelekeza ule kweli. Kibu Dennis Young Africans yaanze.
Kwamba Kibu Dennis ni sawa.
Hakuna mtu wa kumtoa Young Africans.
Kwamba Kibu Dennis ni sawa.
Kibu Dennis mkandaji, hakuna mtu wa kumtoa.
Kibu Dennis ni sawa sawa na Elie Mpanzu uchezaji wao.
Yes, wanafanana kwa sababu ni wachezaji ambao kwa asilimia kubwa wanao uwezo wa kucheza gemu ya staili ya aina yoyote. Yaani kocha yoyote hawezi kusema Mpanzu wewe hapa hakuna kitu unachoofa. Kibu Dennis wewe hapa hakuna kitu unachoofa. Na ndiyo maana makocha wote ambao wameondolewa ndani ya Simba Sports Club, Kibu Dennis kapata chansi. Kwa nini? Ni mchezaji ambaye anaendana na hali ya hewa yoyote. Masika, kiangazi, wewe twende.
Mpanzu anasema anacheza sana na jukwaa.
Na jukwaa wapi? Ambaye alikuwa anacheza na jukwaa sio Mpanzu, wako wengine sio Mpanzu she. Mpanzu hachezi na jukwaa. Watu waache ushamba. Na kwamba ule kweli Mpanzu hachezi na jukwaa. Ndio maana nakwambia hata kama hajafunga goli kwenye mechi zake tatu ambazo amecheza, lakini ubora wake tu, uwepo wake kiwanjani, fomu yake tu imeisaidia Simba kupata matokeo ya ushindi kwenye mechi tatu. Hilo halina ubishi. Halina ubishi. Amepiga mashuti mangapi golini? Tuulizane hapa.
Mpanzu amejaribu sana mechi zote tatu.
Mengi tu. Mengi tu ni uimara wa golikipa ambao amekutana nao. Lakini leo nikaenda kusema eti Mpanzu hamna kitu, she, mimi sio mtu wa hovyo kama unavyofikiria. Sio mtu wa hovyo.
Bana sawa, tumalizie kwa hili la Ladack Chasambi.
Yeah.
Pengine tupate comment tofauti tofauti kutoka kwa wachambuzi baada ya kijana kuongea vile. Ni saa imeonekana kwamba viongozi wa Young Africans ukiachana na wale wasemaji, ile media department yote wakina Priva, ni kama wamefurahi kijana kuongea vile, kusema kwamba kwenye timu yake hakuna role model kwa upande wake. Kwa hiyo anamchunguza kama role model ni kutokea Young Africans. Maxi Mpia Nzengeli yupo haki kuongea vile. Tumeona wasemaji wa Young Africans ni kama wamefurahi vile kuongea vile.
Sasa hayo kufurahi kwao Young Africans inategemea wamefurahi kwa aina gani, lakini kama wamefurahi kwa kusema wachezaji wao wamekuwa ni mfano wa kuigwa kwenye timu nyingine, mfano kama Simba, kwa hiki ambacho amekisema Chasambi, mimi nadhani wako sahihi. Yes, wako sahihi. Na hii ndio maana halisi ya kufanya usajili bora. Sawa, unakuwa kielelezo kwenye maeneo mengine. Mimi naipongeza Young Africans katika hiki ambacho amekifanya, lakini pia hata Ladack Chasambi pia kwenye kauli yake ameonekana ni mtu ambaye anajua mpira. Ameonekana ni mtu ambaye anajua mchezaji bora ni nani. Kwa hiyo mimi sitaki kuamini kwamba viongozi wa Simba au washabiki wa Simba waanze kumrukia miguu ya shingo Chasambi.
Ni kama mashabiki wa Simba wamechukia kwamba timu yao haina role model.
Mashabiki wa Simba kama wamechukia kwa hiki cha ambacho amekisema Chasambi, watakuwa ni washamba tu.
Mashabiki wa Simba.
Watakuwa ni washamba kama watakuwa wamemind ambacho amekisema Ladack Chasambi, watakuwa ni washamba na watakuwa ni watu ambao sio wa mpira, na watakuwa ni watu ambao pengine hata ile tuzo ya kuwa mashabiki bora barani Afrika ilikuwa ni ya mchongo. Unakwazika nini? Kwani uongo alichokisema?
Yaani kwamba
Alichokisema Chasambi kwani uongo? Mimi ambacho natamani nione fans wa Simba kupitia kauli ya Chasambi wapushi management yao kwenda kuleta wachezaji wengine bora zaidi ndani ya kikosi chao, na si kumwataki bwana mdogo Ladack Chasambi. Kama wataendelea kumwataki bwana mdogo, watakuwa ni mashabiki wa shamba wa kutupwa. Amini ninachokwambia. Shehe, mimi nimenyooka, sina timu babu, mimi nakunyoosha linki pale. Unalipata vizuri. Kama washabiki wa Simba watakuwa wamemind Ladack Chasambi, watakuwa hata tuzo ambayo wamechukua ya washabiki bora barani Afrika hawakudeserve, itakuwa ni ya mchongo. Kama kweli wamemind bwana mdogo Ladack Chasambi, lakini wanatakiwa kupush management yao kuleta wachezaji bora. Yani mtu ukwepo kwenye timu aseme oya, sikiliza mwanangu, wewe mtu, mwanangu wewe ndio role model wangu.
kiuchambuzi zaidi mimi na wewe tukipiga taswira, ni kweli Chasambi alipaswa kuongea kauli hiyo kwa aina ya wachezaji ambao wapo Simba.
Sio kosa. Sio kosa. Sasa wewe Ladack Chasambi aseme role model wake Edwin Balua, ndio nataka wewe hicho. Manake umeona kama Kevin Kijili mbona amesema role model wake sawa ni Shomari Kapombe, manake Kapombe ni bora, si ndio? Kwa nini kosa? Haya, kwenye amezungumza kwenye eneo lake, si ndio? Haya, leo tuseme Edwin Balua, si ndio? Yeye aseme role model wake Chasambi, atukuulizane. Manake at least ungesema manake ambacho kwa Ladack Chasambi kulingana na eneo lake, sina hakika sana kama anaweza akacheza eneo la Jean Charles Ahoua, si ndio? Na amezungumza kwa Maxi. Maxi ni Franks, si ndio? Ni winga yule, na Chasambi naye ni winga. Ameangalia kwamba role model wangu mimi nayemuona Ni mtu fulani, si ndio? Role model wangu mimi ni mtu fulani. Sio kosa. Yaani kumkubali mtu kwa kile anachokifanya. Mimi hata yeye mwandishi awe naye atasema yes, mwandishi wangu bora mimi nemuelewa ni fulani.
Ni maoni yako.
Ni maoni yangu.
Sawa, Ambokile, utofauti wa Ramovic na Gamondi upo wapi?
Utofauti wa Ramovic na Gamondi ninachoweza kukisema mimi ni utofauti wa upana wa kikosi, lakini wote ni makocha bora mpaka dakika hii. Ni upana tu wa kikosi, kwa sababu najaribu kuangalia kwa namna ambavyo alivyo kocha Fadlu Davids. Hata kama angekuwa Young Africans, Young Africans ingekuwa bora tu. Hata kama kocha Ramovic angekuwa Simba Sports Club. Kikubwa ni kwamba kocha yeye hachezi, kocha ana impose mifumo na ma discipline yake wachezaji na kutoa maelekezo. Kataza, elekeza, kumbusha. Kashamaliza.
Bana, Chama onekani, afu ni kama jina lake hivi huenda alitajwa hivi sasa baada ya Young Africans kupata ushindi. Unamwona Chama akiwa ana drop mdogo mdogo.
Taarifa ya awali ni kwamba Chama alikuwa amepata injury, si ndio? Kwa hiyo tusubiri. Wote wakuniambia Chama yangekuwepo kwenye mechi ambazo Young Africans wameshinda asingecheza. Angecheza tu. Tena kwa ubora, tena mkini Young Africans Chama yangekuwepo angeshinda goli zaidi ya hizi.
Ushindi wa Young Africans ni kama unamdidimiza chini Chama.
Siamini katika hilo. Kwa sababu Chama ameenda Young Africans sio kujifunza. Angekuwa ni mtu ambaye amekwenda kujifunza kinda sawa. Lakini kwa mchezaji ambaye ni senior kama Chama haumdidimizi chochote. Chama hana cha kupoteza Young Africa.
Bana sawa, tumezungumza mengi sana na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Natumai interview nyingine itakuwa ni mwaka 2025. Mwaka 2024 ndio tumeufunga hivi Ambokile. Shukrani sana ndugu yangu.
Wala hakuna shida mwanangu.